Utaratibu gani wa kujiridhisha na thamani ya jengo kabla halijakabidhiwa? Kwa mfano, mmeongelea majengo yana certificate mbili, labda ya kwanza ni ya jengo, alafu ya pili umaliziaji. Huwa mnafanya nini kitaalamu kujua kwamba hili jengo kwa katika hatua hii tunalipokea? Yaani kuna utaratibu wa kujiridhisha. Alichokuwa nakiongea hapa ni kwamba utakuta rangi nzuri nje, lakini ukipukutisha ile zege kwa mkono inaporomoka. Na hiyo wanaona watu wa kawaida kabisa, layman. Kitaalamu mnafanyaje? Naomba msaada kwa mhandisi hapo.
Tunakuwa na ufuatiliaji wa mara kwa mara na kuzingatia zile ratio ambazo zinakubalika na serikali, kwa sababu majengo yetu sisi yana ratio kwamba kama unajenga kwa mawe ratio inatakiwa iwe hii, kama unajenga kwa tofali ratio yako ni hii, ukimwaga jamvi ratio ni hii, ukimwaga lenta ratio ni hii. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunafuatilia hivyo, lakini na pia tunawajengea uwezo mafundi, kwa sababu kulingana na miradi tulionayo hatuwezi tukaenda kila sehemu na kila siku, kwa sababu kwanza kuna upungufu wa watumishi, lakini pia hata uwezeshaji wa kusambaa kwa muda wote kila maeneo hatuwezi. Kwa hiyo tunachofanya ni kuwajengea uwezo pia mafundi, na pia tunapoenda tunaandika kwenye vitabu vyetu na tunawaambia wasome na wafuatilie kile ambacho tunakuwa tumeandika maelekezo, na wanapokuwa na kwama tunawasiliana. Kwa hiyo hizo ndio mbinu ambazo tunazitumia kuhakikisha tunapata ubora wa majengo ya serikali unaotakiwa. Kwa hiyo hatutarajii kukuta fundi amejenga kwa ratio dhaifu. Sisi tukikuta ratio ni dhaifu, tunashauri tu pabomolewe pajengwe upya. Ndio maelekezo ambayo huwa tunatoa. Na lakini pia jengo lilikuwa limekamilika, huwa tunatoa certificate inaitwa completion certificate, kwamba sasa mradi huu unaweza sasa kutumiwa. Na ili sisi tutoe certificate lazima tuwe tumeangalia mapungufu yote ambayo yapo kwenye mradi yamerekebishwa na fundi, ndio tunaandika ile certificate ya kukabidhi mradi kwenye jamii kwa ajili ya matumizi.
Waheshimiwa madiwani, vikao vyenu vya WDC ambavyo ndio vikao vikubwa kabisa vya maamuzi kwenye kata vina mchango gani wa kuhakikisha kwamba miradi hii inasimamiwa ili thamani yake iwe kama ilivyo, ubora wake kama ulivyo, na kuweza kukamilika kwa wakati?
Sisi kama wenyeviti wa maendeleo ya kata, jambo la kwanza ninapopata mradi, kwanza naangalia thamani ya mradi. Naangalia thamani ya mradi. Lakini kikubwa sana mimi najielekeza kwenye ule mkataba. Na pale kwenye mkataba nikishajua kwamba thamani ya mradi ni kiasi hiki, cha kwanza ambacho natakiwa nizingatie sana mimi ni kuhakikisha kwamba ule usimamizi sasa, ili ulete ile thamani ya kile ambacho kiko kwenye kiwango cha ile thamani ya fedha, usimamizi bora. Na lazima tuwatumie sana hao mainjinia kuhakikisha kwamba wanafika kwa wakati ili kutushauri kama kuna mapungufu yote ambayo yanaweza kujitokeza, wao watakuwa wameyabaini kwa sababu ndio professional yao. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, sisi ni kuhakikisha kwamba zile kamati za usimamizi ndio tunaziguide kuhakikisha kwamba masaa yote ziko pale kuhakikisha kwamba kile kinachofanyika kinaleta uhalisia.
TASAF inatoa mafunzo kwa zile kamati za usimamizi. Tunatoa mafunzo ya manunuzi ya bidhaa pamoja na huduma, kwamba wanawezaje kupata fundi kwa taratibu za kitaalamu, wanawezaje kufanya manunuzi ya vifaa vya ujenzi kwa taratibu za kitaalamu. Lakini pia tunatoa mafunzo ya matumizi mbalimbali ya vifaa vile vya ujenzi, ikiwemo kusoma BOQ na vitu vingine. Hiyo inawasaidia wao kuweza kuwa na uelewa wa namna gani mradi unatakiwa uwe na kwa viwango gani. Hata vifaa vinavyonunuliwa pia viwe vinaendana na ubora sawa na vilivyoandikwa kwenye BOQ. Lakini la pili, kuna wataalamu ngazi ya wilaya ambao wamepewa majukumu ya moja kwa moja kusimamia miradi ya TASAF. Kuna mhandisi ambaye yupo amepewa hilo jukumu kusimamia miradi ya TASAF, lakini kuna afisa manunuzi ambaye pia amepewa hilo jukumu la kusimamia miradi ya TASAF. Kwa hawa pamoja na kwenda site kukagua kazi na kukutana na viongozi pamoja na wanakamati kuwajengea uwezo, lakini pia wamepewa dhamana ya kuhakikisha miradi hii inakuwa na ubora. Mfano, tunaponunua vitu lazima afisa manunuzi ajiridhishe zile taratibu na gharama ni sawa na bei ya soko.
Injinia atajiridhisha vile vitu vilivyonunuliwa ndio vile vinavyotakiwa kwenda site kulingana na BOQ. Mfano tunataka nondo milimita 12, haziwezi kupelekwa milimita 10 alafu tukalipa. Kwa hiyo inapofika wakati wa malipo, kabla ya malipo, kamati imeelekezwa inapoleta vitu lazima wataalamu wajiridhishe. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kufika field, hasa kipindi cha malipo ya fundi, tunalipa hatua kwa hatua. Kama amemaliza msingi, hata kama mtaalamu alibanana kwenda, hawezi kumwandikia certificate ya kulipa kabla hajaenda kukagua ule msingi. Kwa atakagua, atajiridhisha kwenye mapungufu, atamwambia arekebishe kwa gharama zake. Akijiridhisha ndo tunapoandika certificate ambayo yeye mwenyewe fundi ataisaini, mimi mratibu nitaisaini na mkurugenzi ataisaini kwamba sasa huyu anastahili kulipwa, iko sawa. Tuna injinia pia wa mkoa ambaye pia yupo aliyepewa jukumu la kufuatilia miradi ya TASAF, wanapita, wanakagua na wanajiridhisha ubora. Lakini tuna timu ya TASAF makao makuu ya wataalamu maenjinia, nao pia wanapita kukagua hii miradi. Na tukifika mwisho kabisa kwamba tunasema mradi wetu umekamilika, wanakuja wahandisi wa aina mbili. Tuna mhandisi wa ndani anakagua mradi, anaandika taarifa yake ya kitaalamu kwamba mradi umekamilika kwa kiwango kilichotakiwa. Anakuja mhandisi kutoka nje, external engineer, naye anakuja kuandika taarifa yake kwamba mradi umekamilika, kama kuna mapungufu atayaainisha ili afanyiwe marekebisho. Ndipo TASAF wanatoa cheti cha kukamilika mradi na kuukabidhi kwa wananchi. Kwa miradi yetu mingi kufika hatua ya mwisho mpaka kukabidhiwa kwa wananchi, wataalamu wa ngazi mbalimbali wanakuwa wamejiridhisha kwamba iko kwenye kiwango kinachotakiwa. Asante.
Ilitengwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hostel, lakini kwa zile zile fedha, kwa makubaliano ya kamati na fundi, atajenga hosteli alafu atajenga fensi hizi mbili zinazozunguka nani hosteli mbili kwa fedha ile ile. Sasa ndo hicho alichokuwa anakisema katibu wa elimu kwamba pamoja na mfadhili aweza kaleta fedha kutokana na BOQ mliofanya nini, mliomtumia, akaweka fedha, lakini nyinyi hapa, je, mnaweza kukaaje mkabana kutokana na hali halisi ilivyo, ili zile fedha tukapata ziada ya kufanya kitu kingine? Mfano ule tumeona Nyamatongo. Je, kwa nini hii mifano haitoki kwenye maeneo mengine? Kwa nini Nyamatongo fedha ibanwe ibaki na maeneo mengine hawezi kubaki fedha, lakini unakuta bidhaa ni ile ile, manunuzi ya bidhaa ni yale yale, iko chini. Yani hapa ndo tunachokitafuta. Kwa nini maeneo mengine hatuwezi kupata ziada? Kwa nini maeneo mengine kuna ziada? Maana fence ni gharama.
Bado na sisi tuliwaambia hatukatai. Nitoe tu mfano, wakati yupo mkuu wa mkoa Gabriel ndo tulizindua hii miradi ya TASAF. Tulikuwa na wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri wa mkoa mzima, pamoja na timu za wataalamu wa mkoa na kitaifa. Katika maelezo ya awali tulivyokuwa tunamsomea, halmashauri ya Sengerema imepokea fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa vitu hivi, alikataa, akawa anasema naomba hapo itunzwe, kuna chenchi ya milioni 20 hapo, milioni 10 hapo ngapi. Na viongozi wa TASAF walimwambia tunaungana na wewe mkuu wa mkoa, lakini tutekeleze kwanza kulingana na BOQ na ubora, tukifika mwisho hizo zikabaki ni jambo jema. Kwa hata Nyamatongo tulikubaliana na kamati na viongozi kwamba kama wataweza kusevu ni sawa, ila twende tutekeleze kwa kufata viwango, zikibaki hizo fedha wanazosema zitabaki litakuwa jambo jema. Na mpaka sasa hivi bado tunaendelea na mradi ule. Mradi wa awali hela yote imeisha, haikubaki. Huu mradi wa pili ndo wanaendelea nao sasa wa ukamilishaji. Kama tutafanikiwa kubakiza ikawa hivyo itakuwa jambo jema, lakini kazi inaendelea.
Sasa ushauri wa chama,
Ndio.
kama Nyamatongo tutakwenda hivyo, tuangalie upya na maeneo mengine, sio hizi ambazo tumeshaanza, kwa sababu hizi tayari zimeshaingia kwenye mpango, fedha zinafanyaje sasa? Kwa sababu si miradi inazidi kuja na TASAF tunazidi kuendelea kuomba miradi na mfadhili wetu bado yupo anaendelea kutupa. Sasa tuangalie, tuchungulie Nyamatongo kama wataenda vile, basi tuanze hapo kujiuliza na twende na hiyo staili, huenda tukawa tunapata unafuu zaidi, kwa sababu kinachotakiwa ni unafuu.
Lakini kuna mahala pengine haliwezekani. Lakini pia kuna madhara yake. Madhara yake yakoje? Kwa mfano, imetengwa hela, tuchukue mfano milioni 12,500,000 kukamilisha jengo la darasa. Unaenda kwenye yule mradi unakuta kuna chumba kingine hakijapigwa plasta. Unaambiwa bwana, hii hela utubalansie, upige na plasta hiki chumba, utuwekee na madirisha. Unafikiri kuna ubora pale? Ubora haupo, kwa sababu yale matirio yamelenga lile jengo likamilike kwa ukamilifu. Sawa. Sasa unaanza kulazimishwa na wananzengo upunguze resho upate nini? Upate ziada ya jengo jingine. Matokeo yake baada ya muda mfupi lile jengo linapunguza ubora.